Tumeimarisha ulinzi na usalama na wananchi waendelee na shughuli zao kama za kawaida, lakini kwa upande mwingine wale ambao wanastahili, ambao wana sifa waje kwenye vituo wajiandikishe. Nichukue nafasi hii kwanza kuzishukuru sana kamati zangu za ulinzi na usalama za mkoa pamoja na wilaya, lakini niwashukuru vyombo vya ulinzi kwa kuweza kuimarisha ulinzi na usalama, lakini niwashukuru pia wananchi kwa kuendelea na shughuli zao. Na tumekuta kwenye maeneo yote ya vituo kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi, na kujitokeza huko ni ile dhana ya kuona kwamba wanastahili, wana sifa, na ndio maana wakaja katika vituo. Nieleze tu kwamba tunashukuru hatujapata taarifa ya aina yote kuanzia saa 2 ilipofunguliwa vituo hadi sasa hivi kwamba kuna tukio lolote la uvunjifu wa amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, lakini hasa wilaya Micheweni. Lakini hatujapata mtu ambaye yoyote ambaye alinung'unika kuonyesha kwamba kuna dhamira mbaya ambayo inaweza kujitokeza ya taarifa ya uvunjifu wa amani katika wilaya ya Micheweni. Hii nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa wilaya Micheweni kwa kuweza kushirikiana na serikali ya wilaya na mkoa kuimarisha amani. Lakini kwa upande mwingine nishukuru sana ZEC na wao kwa kuendelea kufanya shughuli zao. Mimi niseme wananchi wasiwe na hofu, waondoshe wasiwasi wa aina yoyote. Changamoto ndogo ndogo katika utendaji wa kazi haziwezi zikakosekana, lakini imani yetu ni kubwa kwamba hili jambo lilikuwa limejitokeza na sasa hivi limetatuliwa. Nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati mkurugenzi wa ZEC ndugu yetu Idarus Faina kwa kuweza kufanya kazi kubwa na kupata suluhisho ambalo kwa sasa tumewaomba wananchi wale ambao wamefika kujiandikisha waendelee kuwa na uvumilivu, na kwa sasa hivi tayari ufumbuzi umepatikana na wanaendelea kama kawaida. Kwa pia nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari. Waandishi wa habari wako wa aina mbili. Wako waandishi wa habari ambao wanajua wajibu wao na wanajua kazi zao, lakini wako waandishi wa habari ambao wanatafuta taarifa za uchochezi. Niseme kwa mkoa huu, mimi ndo msemaji wa serikali. Kwa wilaya hii, mkuu wa wilaya ndiye atakayekuwa msemaji wa serikali. Kwa hiyo watu wakienda akitafuta taarifa vichochoroni hawatopata majibu sahihi. Majibu sahihi yatatolewa na sisi viongozi. Sisi tumekwenda kwenye vituo, tumejiridhisha, tumeona nini kinachoendelea.